Halo, ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa Young Africans. Kumbe hapa yenyewe ratiba, kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa humu ndani, sherehe ishaanza. Oh. Haya, bismillah. Timu yetu ya Young Africans itawasili leo kutokea Arusha, itawasili jioni ya leo kutokea Arusha, na kwa sababu ya ratiba hiyo timu yetu inafanya mazoezi leo kule kule Arusha. Baada ya mazoezi hayo itarudi hotelini kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam, na kesho inshallah majira ya saa 4 kamili asubuhi kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kesho timu itaondoka Dar es Salaam saa 4 kamili asubuhi. Tukifika kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho pale Dodoma, alafu siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma kama nilivyoagiza. Mchezo huu sasa uko tofauti. Dodoma hawachezi tu na Yanga, Dodoma wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Kwa lazima kila hatua tuwakumbushe Dodoma Jiji, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wanaocheza leo ni mabingwa mara 30, mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, mabingwa wa muda wote kwenye historia ya ligi kuu Tanzania Bara, Young Africans wako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma, hii mechi ya Jumatano tumeipa upekee wake. Hii mechi kama ambavyo tumekuwa tukizipa jina mechi zetu za Champions League season hii majina ya wachezaji, tukaenda mechi yetu ya dabi tukawapa wazee wetu. Rais wa klabu ya Young Africans akaniambia mechi hii ya Dodoma Jiji kwa upekee wake tuifanye kuwa mechi ya kulishukuru benchi letu la ufundi, kumpongeza sana Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na wenzake kuhakikisha tumetetea uchampioni wetu. Maana yake mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Sasa wanayanga, yako mambo makubwa matatu tunataka tufanye siku hiyo. Jambo la kwanza, ukiweza kupiga dongo kama Gamondi, unajua Gamondi hana kipara, ana dongo. Kuna tofauti ya kipara na dongo, ile ni dongo. Ukiweza kupiga dongo kama Gamondi, piga, njoo mpongeze master, ana deserve kupewa heshima kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Tumechukua ubingwa na mai wetu mara saba. Kwa nini tusimheshimu Gamondi? Yaani Yanga bingwa, alafu mai wetu kachukua saba jumla. Kwa nini tusimpongeze Master Gamondi? Gamondi, ukiweza kupiga dongo la kibingwa, dongo la championi hilo, yaani liwake na mafuta namna hii, liwake wake hivi, piga mwananchi. Jambo la pili la kufanya, itakapofika dakika ya 30 ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, wanayanga wote wanatakiwa tusimame Jamhuri Stadium wote kwa dakika moja, tutampigia makofi ya heshima Master Gamondi na benchi lake la ufundi kwa kazi nzuri walitufanyia msimu huu. Dakika ya 30 tukiadhimisha ubingwa wetu wa 30. Kuna mtu mmoja hivi karibuni hapa aliibuka ibuka akaanza zile hekaya za Abunuwasi, hajafika ubingwa huo bado. Nikagundua kumbe kinachouma watu sio tu namba, ni hizi nyota hizi, ndugu zangu, ndo zinauma watu hizi, hizi ndo zikawatoa watu mashimoni kuja kujaji. Mabingwa mara 30, dakika ya 30 wananchi tutasimama kumpigia makofi Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu, kazi nzuri kweli kweli. Jambo la tatu, wananchi, Ukiweza kutengeneza picha ya Gamondi ukaja nayo dakika 30 unasimama nayo. Ukiweza kumchora Master Gamondi, mchore, njoo na karatasi yako dakika 30 simama nayo. Ukiwa na bango umeliandaa kwa ajili ya kumpa ujumbe Master Gamondi, njoo nalo. Tengeneza nawapa tip kidogo, tengeneza bango lako zuri, weka picha ya Gamondi afu andika kiboko ya mai wetu. Hiyo pia inaswi. Gamondi 72 kiboko ya mai wetu, beba inua dakika 30, mpongeze Master. Mama tatu, bongo ukiweza kupiga piga bongo la championi dakika ya 30, simama, piga makofi kwa dakika moja kumpongeza Master Gamondi. La tatu, tubebe ujumbe kuonyesha tunampongeza Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji ni Gamondi Day, na siku hii pale uwanjani Young Africans kuna surprise tumewaandalia Dodoma Jiji. Hii mtakwenda kuiona uwanjani. Siku hii kuna surprise Young Africans tumewaandalia Dodoma Jiji, mtakwenda kuiona uwanjani. Siku inayofuatia ambayo itakuwa ni Alhamisi tarehe 23, mabingwa tena wa nchi jamani, tuko Dodoma, na tarehe hii bunge pale linaendelea na shughuli zake. Sisi Young Africans sio kama tuna mkaona kama tunajidai, ndio mambo yanapokuwa hivyo, yaani ndio taratibu umekuwa tu hivyo eh. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ametupa mwaliko twende bungeni wakati hotuba ya wizara hii ikiwasilishwa pale. Wale waliibuka na maneno, njooni basi na nyie. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na waziri mzee wetu Damas Ndumbaro ametualika mabingwa mara 30 Young Africans, twende pale bungeni. Waheshimiwa wabunge nao waone mabingwa hao wameingia pale, wamekaa tena kusikiliza hotuba ya wizara yetu pale ikiwasilishwa. Sisi tunakwenda pale na utaratibu bungeni, tunajua ulivyo utaratibu wake. Kama hujaalikwa haikuhusu, huwezi kuingia kama hujaalikwa mule. Eti ukafika tu wewe umepiga suti yako na tai, lazima upate mwaliko. Na sisi Yanga tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Waswahili wanasema ukialikwa alikika, na sisi tunaalikika kweli kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 23 Yanga yuko bungeni. Tunaendelea hapo, ni sherehe zote hizo, ni raha zote hizo, tuko bungeni tarehe 23. Nakwenda kidogo Aziz Ki kidogo pale salimia na bunge kidogo, Pacome pale kidogo Aucho pale, Dickson Job Kibwana pale, na huyu Kibabage huyu gonjwa gonjwa naye kidogo anakuwa pole pale kidogo. Tarehe 23 mabingwa wanakwenda bungeni, na utaratibu wa waandishi, msisahau hili neno bungeni, kama hujaalikwa usitie mguu. Tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tarehe 23 tupo pale bungeni. Hivi ninavyozungumza na nyie, suti yangu imetangulia tayari Dodoma, suti ya ubingwa ambayo suti yenyewe pia ina nyota tatu. Nyie, suti ya kichampioni tayari imetangulia Dodoma. Tukitoka hapo tunarudi Dar es Salaam jioni yake. Baada ya hiyo shughuli ya pale bungeni mchana, tunageuka tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Mchezo unaofuatia tarehe 25, mchezo dhidi ya Tabora United. Mchezo huu sasa kwa kipekee kabisa ndio mchezo ambao uongozi wa Young Africans uliwasilisha maombi yake kwa bodi ya ligi, ukawasilisha maombi yake kwa serikali, tukitaka mchezo huu mahususi uwe mchezo wa Young Africans kukabidhiwa ubingwa wake, kukabidhiwa kombe lake tarehe 25 mwezi huu, mechi dhidi ya Tabora United, Yanga itakabidhiwa taji lake. Chukue fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi, wametukubalia ombi letu na sasa ni rasmi, tarehe 25 ndio siku ambayo Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria watakabidhiwa kombe lao na wadhamini wetu NBC tarehe 25, tarehe ya kibingwa kabisa hii. Mechi inapigwa wapi tarehe 25? Swali la pili. Tarehe 25, chukua fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, ngoma itapigwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa, tarehe ya kibingwa, mechi ya kibingwa itachezwa siku hiyo, Young Africans dhidi ya Tabora United, Benjamin Mkapa. Sasa hii siku ya kibingwa ina nini? Hii siku ya kibingwa tarehe 25 ina nini? Hii siku ndugu zanguni, hii siku ni siku ndefu, siku yenye furaha, siku ambayo wanayanga tutakwenda kutamba na kuvimba kweli kweli siku nzima. Na ndio maana tumesema tarehe 25 ni siku ya kibingwa. Kama sio bingwa kaa nyumbani. Tarehe 25 ni siku ya Jumamosi, huna kazi. Wanaotoka majumbani ni mabingwa tu, wewe sio bingwa ndani, tuliza bodi. Mabingwa wote siku hiyo tuko nje, tunaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ubingwa wetu, kukabidhiwa kombe letu mara ya tatu. Na kanuni iko wazi, mara ya tatu maana yake mwali wetu, tatu wetu, jumla jumla, yani hakuna si nenda rudi, ni wetu. Kama ndoa ndo duniani na akhera hii, kufa kuzikana. Yani Yanga na ubingwa wa 30 ndio kufa kuzikana, yani likombe tunaishi nalo kufa kuzikana. Tutakwenda kukabidhiwa championi wetu. Kwa hiyo tarehe 25 ni siku ya kibingwa na mabingwa tutaamka kuelekea Benjamin Mkapa asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 5 kamili asubuhi. Sasa hii is more than a game. Mechi inaanza saa 10 kamili, lakini it's more than a game. Sisi tunaanza saa 5 kamili asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ni siku ya kibingwa na mabingwa tunakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. 5 kamili asubuhi mageti tutayafungua yote, watu wataanza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na burudani za mziki, mziki mkubwa kwelikweli, wasanii wakubwa kwelikweli wataanza kuperform kuanzia saa 5 kamili asubuhi Benjamin Mkapa tarehe 25, siku ya kibingwa. Lakini asubuhi hii ya tarehe 25 hii hiyo saa 5, wakati mageti yanafunguliwa watu wanaingia, kwa mara ya kwanza mtakwenda kushuhudia surprise kubwa ikitokea Dar es Salaam tarehe 25 saa 5, wakati mageti yakifunguliwa watu wakianza kuingia Benjamin Mkapa, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira miguu nchi hii mtakwenda kushuhudia surprise kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Siwaambii, mtaiona. Saa 5 asubuhi mtaanza kuona surprise kubwa ambayo Young Africans tumeiandaa siku hiyo. Tunataka siku hiyo huu mji uchangamke, yaani mji uwe mji wa mabingwa. Na ndio maana tukasema kuepuka matatizo mengine mengine, kama sio bingwa tuliza boru, kaa ndani, kitulize ndani, usije nje. Nje wako mabingwa wanasherehekea, tutakukwaza, tukaa ndani. Wache sisi jasho tulilovuja kutoka mwezi wa 8 tusherekee siku ya Jumamosi. Kaa ndani, acha wanayanga watoke na jezi zao za kibingwa, acha wanayanga watoke na bendera zao, watembee mji mzima waje Benjamin Mkapa. Najua watangaza leo wanayanga kutoka Morogoro, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, sijui Arusha, sehemu zote, Mtwara huko Songea, anzeni safari. Jumamosi tunakutana Benjamin Mkapa. Dar es Salaam inakuwa ya mabingwa, ni kijani na njano basi.
Kijani njano Dar es Salaam, na saa 5 kamili asubuhi tunakwenda kuwapa surprise kubwa ambayo hamjawahi kuishuhudia. Nyinyi waandishi wote hamjawahi kuishuhudia wote. Saa 5 kamili Dar es Salaam inakwenda kubadilika. Dar es Salaam inakwenda kuwa ya Yanga saa 5 kamili asubuhi. Watu wataanza kuingia saa 5 kamili asubuhi, na viingilio vya hii siku, kabla sijasahau, viingilio vya hii siku ya kibingwa tarehe 25, tiketi za VIPA zote hazitakuwa kwenye mauzo, zote zimeshachukuliwa. VIPA zote utazikuta kwenye system pale, zote tiketi za kibingwa hizo zimeshachukuliwa tayari. Yanga anafanya kazi, unaona ukuta umechafuka, wadhamini wote hapa. Tiketi zote hizi tayari zimeshakuwa sold out, hazipo VIPA. Tiketi za VIPB zitapatikana kwa shilingi 5,000 tu. No, VIPB ni shilingi 10,000, VIPC ni shilingi 5,000. Alafu mzunguko kiingilio chake ni buku tu, buku ya ubingwa. Safi sana. Hiyo hiyo buku ya ubingwa hiyo ndio tunakuja nayo kusherehekea Benjamin Mkapa. Mmefurahi? B ni shilingi 10,000. Wanangu wa VIPB, hebu waini hizi tiketi jamani. Hii tabia unakaa pale B msimu mzima alafu mechi ya ubingwa haupo, hii itakunyong'onyesha hii. Tiketi za VIPB waini mapema, C ni 5,000. Alafu mzunguko ni buku ya ubingwa, buku la kichampioni kwenye kombe, buku ya ubingwa, buku la kichampioni. Tunakutana na Benjamin Mkapa saa 5 kamili asubuhi, tunaanza vibe pale. 5 kamili asubuhi tunaanza vibe Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutapiga burudani ya mziki pale, tutapiga burudani ya mziki mpaka muda wa mchezo wa kukaribia kuanza. Taratibu za mchezo lisali moja na nusu tutaanza pale, tutawaachia sasa bodi ya ligi wachukue taratibu zao za mechi. Lakini asubuhi hapa panakuwa pana burudani nyingi. Ndugu zangu, nina orodha ya ma DJ karibia 30 ambao wameniomba waje watumbuize pale, ma DJ wakubwa, na kwa heshima aliyokuwa nayo DJ Ali B ambaye ndio DJ wa wananchi, nikamwambia ndugu yangu, wewe acha atoe fursa kwa ma DJ wengine wapate nafasi ya kuperform, na wewe utaperform, lakini achia kidogo nafasi na wengine waje wakonge nyoyo za wananchi. Kwa hiyo kuanzia leo baadaye inshallah tutaanza kuwatangazia orodha za wasanii watakao perform, tutawatangazia pia na orodha ya DJs watakao perform siku hiyo. Sio ma DJ tu, ma DJ nini wale CD nini peleka mbele rudisha nyuma, ma DJ kweli ambao mnawajua wanataka kuja kuwakonga nyoyo wananchi. Tutaanza kuwatajia mmoja mmoja, DJ fulani kutoka kituo fulani amekuwa apata verified ya kibingwa anakuja kuperform, DJ fulani anakuja kuperform, na wasanii hawa na hawa na hawa wanakuja kuperform. Hapa leo kabla tujafunga, mtakuja kuisikia nyimbo ya msanii wetu wa Young Africans Bongo MC, nyimbo maalum ya ubingwa atakuja kuizindua hapa na tutaiperform hapa. Hiyo ni sample, nataka tuwaonyeshe.